Kwa majina anaitwa Yohana Antoni. Ni mfanyakazi, ni mwajiriwa katika kampuni, kwenye kampuni ya K-Buvet. Manyanyaso tunayopata getini, kwanza kwa Shima. Shima kila unapoingia hapa getini tunatakiwa tukaguliwe. Anayejua jukumu la usalama wangu mimi ni safety ambaye yuko ndani. Yeye kazi yake ni kuhakikisha mimi naingia nikiwa salama, sina kitu bomu wala nini. Lakini mtu anapokosa reflector haongei na wewe kwa adabu, wanatutishia usalama. Na mimi mwenyewe binafsi mara mbili walishaniweka nje, lakini nilikuwa nimevaa reflector, viatu vya kazi. Jana wamemtishia meneja wetu, na wakati wanamtishia meneja wetu, wakati huo huo ukitoka nje ya muda wanakwambia tutakuadabisha, na wanatutishia kwamba ipo siku tutaua mtu. Hii jana ni mara ya tatu na leo ya nne ndio wametimiza kutulia mtu. Lakini pia tunaomba kuuliza kwamba pale wamechukua scaffold wameipandisha kwenye gari, ile scaffold ni ya nini? Leo mwenzetu wamempiga, ameumia mguu, wamempeleka kituoni. Yule alikuwa hana shida, alikuwa anatetea mwenzetu, mfanyakazi mwenzetu, wanamtandika risasi. Kwa sababu gani? Je, sisi tumekuja huku kufanya kazi au tumekuja kuuliwa? Malipo ya miaka mitatu kuendesha hiki kiwanda ndio malipo yetu kutulia? Hatujakamatiwa mwizi hata siku moja humu ndani kwamba huyu amekamata na vitu vinaibiwa, au askari wanalinda nini? Na kila siku tunapoingia hapa getini tunasachiwa, tunapoingia na tunapotoka. Wameweka sheria kwamba mabegi yote yakae nje na hamna anayeingia na mabegi. Lakini humo ndani kila siku tunalalamika makebo zinaibiwa, na sisi tunatoka sana usiku. Nani anayefanya uhalifu kama sio wao? Lakini tunaomba tuwaulize wenyewe. Tuliomba mwili wetu wa marehemu tuusitiri hapa, tuupandisha. Kwa nini umechukuliwa kibabe na mkuu wa mkoa hatujamuona? Sisi kama wananchi, na hii kazi tunaendelea lini? Tunaomba haki zetu ziangaliwe na kazi sisi tutazifanya vipi kwa hali kama hii?
Yule shima wa kike akamsukuma. Alivyomsukuma akasemaje, sasa kama unakataza mimi nisiongee na nyie, wa kunisikiliza hapa ni nani? Mimi nataka niwaeleze ili niende wapi nikachukue nini vifaa vyangu. Tena shima akaendelea kumsukuma. Alivyoendelea kumsukuma, shima mwingine wa kiume akaja akaanza kumpiga mabuti. Alivyoanza kumpiga mabuti, watu ndo wakaja, kuna nini? Ili waje wafanyaje, waulize kuna nini? Wakampiga akamburuza hadi pale. Alivyomburuza hadi pale, yule naibu akaja akataka kuuliza nini? Shida nini? Yule askari akaanza kulipua, akaanza kufyatua risasi ovyo, yani akaanza kufyatua, kafyatua risasi nyingi. Yule jamani, kwani kuna nini? Yule marehemu anauliza kuna nini? Kafyatua risasi nyingi hadi kampiga yule mwenzake. Hadi shima sema, unasema hilo nani bunduki lako halina nanili, halina sijui risasi. Hebu waoneshe. Naye akaendelea kuzikoki, anazikoki hadi kamfyatua. Kwa hiyo sisi jamani, tunachoomba kwanza mama akija atusikilize, maana akija hapa anaingia haongei na wafanyakazi, hajui kero zetu, anaingia tu anaondoka, anaingia tu anaondoka. Viongozi wakija wanaingia tu anaondoka. Sisi hapa tunanyanyasika.
Watu wahusika, kama unajua ile jambo lenyewe lilivyotokea ni kwamba ugomvi ulianzia kwa wengine. Sasa maskini yule bwana Almasi wala yeye alikuja, wanasema alikuwa anakwenda kugombelezea. Yaani tunaposema kwa Kiswahili kugombelezea, maana yake kutengeneza suluhu. Kwamba bwana wewe, bwana basi jamani basi. Sasa katika ile zogo iliyotoka pale ndio akaathirika yeye. Yaani yeye hakuwemo kabisa, yeye alikwenda kutengeneza amani katika watu ambao walikuwa wanabaki. Kwa hiyo ndio nasema, ndio maana nikatumia neno uchunguzi unaendelea. Wale watumishi wa Shima magereza, shirika la magereza Shima waliohusika na tukio hilo, wale walinzi wamezuiliwa. Yule bwana ambaye alikuwa ni ametengeneza ugomvi ule na ikasababisha Almasi aende akatengeneze suluhu. Manake huyu Almasi, let us all remember, tukumbuke watu wote ni peacemaker. Hayumo, haikuwemo kabisa, yeye ni peacemaker. Limemkuta tu maskini, lakini yeye alikwenda kutengeneza amani katika watu walikuwa wanagombana. Lakini ndio siku yake ndio imefika, kaondoka yeye, wenzake wanadunda. Kwa hiyo maaskari wale wanashikiliwa waliokuwepo pale kwenye tukio lile ambao walikuwa wanagombana na yule aliyesababisha hilo tukio kumpelekea Almasi kwenda kumuombea suluhu. Kwa hiyo naye yule, bahati nzuri, yule mfanyakazi ambaye ndio vurumai lote lilianzia kwake yeye na maaskari hao. Naye yuko hospitali hapo, alipata majeraha kwenye wakati wa hilo songo mbingo, yuko amelazwa naye. Kwa hiyo huyo mfanyakazi mmoja yupo na maaskari hao ambao wamesimamishwa na watatengenezewa utaratibu mwingine. Lakini kwenye majeshi haya, kama mnavyojua, jeshi la polisi, jeshi la wananchi, jeshi la magereza, jeshi la magereza, ziko taratibu zao za ndani za court martial na nini. Kwa hiyo sasa hivi jambo kubwa ni kwamba hao maaskari wote uchunguzi unaendelea.